Tuko na captain wa mashabiki kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko salama.
Naona unang'aa, lakini kipigo mmekipokea.
Ya, tumepokea kipigo. Yes, tunawashukuru jeshi la polisi, Kamanda Muliro kwa kuwa na mchezo mzuri. Tumefurahi. Mchezo ni amani, mchezo ni burudani. Yes, tumepigwa.
Kizinga, tuhamie mitaa ya Young Africans ambapo mambo yanaendelea kwa mazuri kwa upande wenu. Allan Okello, Engineer Hersi Said amemfungia safari na mambo yamekuwa deal done. Tuzungumze kwanza unyama na ubwela ambao anaofanya Engineer Hersi Said.
Kwanza mimi nimpongeze sana Engineer Hersi Said na pia nimpongeze pia boss wa klabu ya Simba.
Boss?
Yes.
Unampongeza boss wa klabu ya Simba?
Yeah, Mo, nampongeza.
Sababu gani?
Kwa sababu kuna nyakati tulikuwa tuna wakati mgumu sana. Alisema ali comment kitu akasema, nawaomba viongozi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans na wote kwa ujumla muwe na utulivu, mfanye usajili mzuri, mboreshe timu yenu ili ije itupe changamoto. Yaani ije itupe challenge. Unaikumbuka ile? Alisema boss kabisa wa timu ya Simba Mo Dewji alizungumza kitu kama hicho. Kile kitu kilituingia sana wanayanga. Kikaenda kufanya mambo makubwa sana. Leo hii tunamwona Hersi anakwenda kila sehemu, na uzuri wa Hersi kwanza na mapenzi na timu, ni shabiki na ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo maumivu makubwa akiona timu haiko sawa anaumia, na pia yeye mwenyewe ni scout. Anaangalia wachezaji wazuri kwa ajili ya maboresho ya timu. Kwa hiyo ile comment ya Mo Dewji kuhusiana na kuboresha timu yetu ile ilitujenga sana mpaka leo hii unaona tumeboresha na tumewapita wao. Sasa na sisi tunakwenda kuambia wafanye maboresho tupate timu ambayo inaweza ikatu challenge.
Na nyinyi mnawarudishia kauli yao.
Tunawarudishia kama aliweza kutushauri na sisi tunawashauri pia. Lakini pia nipongeze sana Hersi kwa namna ambavyo amekuwa baba bora wa familia ya Dar es Salaam Young Africans. Mtu pekee ambaye amekuwa na mapenzi makubwa na timu yetu. Anaweza akaacha familia yake kwa maana mke na watoto akaenda kwa ajili ya kushughulika na furaha ya wanayanga. Unaweza ukamuona ametoka Morocco, michuano inaendelea. Lakini ameachana na hayo, amekuja hapa kwa lengo la kuhakikisha tunapata furaha wananchi. Na taarifa nilizonazo siku ya kesho, wachezaji wote wanaweza wakawa wako hapa, Okello na yule mwenzake yule. Yes, wanaweza wakawa hapa katika jiji la Dar es Salaam wakaenda kwa ajili ya protocol zote, taratibu zote, mambo kakaa vizuri. Kwa hiyo kwa kila alichokifanya cha kutoka hapa na kwenda Uganda kuzungumza na rais wa Vipers, ile ndo namna ya uongozi unatakiwa kufanya. Yaani unatakiwa tu sio kutuma ofa na kuomba kwamba bana namtaka Okello kwa mkopo. Sio kweli. Maana wachezaji timu jirani wamekuwa mara nyingi wakiwa wanawahitaji wachezaji, wamekuwa na mara kwa kutuma ofa ya mkopo, mara sijui nini. Fika, sifa ya kiongozi, nenda kakae na rais, zungumza naye. Kwa mfano Okello, taarifa iliyokuwepo kwamba ana mkataba wa miezi 6 na kulikuwa kuna ugumu ndani yake. Lakini anakwenda, yes, ilikuwa imekuja ofa nyingi. Anakwenda Hersi, president, rais wa vilabu vyote barani Afrika. Anafika pale, unaona uzito uliopo. Rais yule anafurahi kumuona na linafanyika jambo. Tayari mambo yanakwenda vizuri. Aliharibiki jambo kwa sababu Hersi mwenyewe wachezaji wengi wanatamani kufanya kazi na yeye.
Tunazungumzia Yanga ambao ni bora kwenye misimu minne mfululizo hivi sasa wakitawala ligi kuu soka Tanzania bara, na bado tunaona matamanio ya viongozi wenu, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kuboresha Young Africans. Unadhani nini kinatengenezwa kwa viongozi wa Yanga kwa hii Yanga ambayo tunaitazama hivi sasa?
Mimi ninachokiona kikubwa zaidi ni namna ambavyo Hersi anatamani kutokana na nyadhifa anazozipata FIFA, CAF, anatamani kuwa na timu ambayo itaendana na yeye na hadhi yake na namna ambavyo amekuwa akiheshimika katika soka la Afrika. Ndio maana unaweza kuona tuna alama tatu kwenye michuano, tuna alama nne katika michuano ya klabu bingwa, lakini bado haitoshi, anaendelea kuboresha kikosi ambacho maybe pengine kitufikishe zaidi ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kumbuka kwamba malengo yetu alitangaza ni kuingia group stage, lakini kwa sasa hivi malengo yanabadilika, tunahitaji kufika zaidi ya pale, tuingie hatua robo finali na kufika mbele zaidi. Ni malengo ambayo tumeweka sisi, yakija ya mbele zaidi basi tutafurahi, na unaweza ukaona kwa namna ambavyo wanaboresha kikosi. Mimi naamini kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kitakwenda kuwa bora zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa, kwa maana unaweza ukaona squad ambayo tuko nayo, mabeki ambao wamekwenda kuonyesha ubora sana kwenye michuano ya AFCON, lakini leo hii wanarudi kwenda kuunganisha kikosi tena. Unaweza ukaona namna ambavyo wanafanya uboresho wa vikosi, yes, kwa kuingiza maingizo mapya ni kitu kikubwa sana, yaani nimekipenda sana.
Kwenye pita pita zangu nimekutana na taarifa bado haijawa rasmi kwamba Djigui Diarra Kuna ofa nyingi zimekuja zinamhitaji na anaweza akaondoka kwenye dirisha hili dogo la usajili Young Africans. Umekutana na hiyo taarifa na huo mapokezi yako yakoje?
Hapana, mimi sijakutana na hiyo taarifa, lakini pia ni mchezaji mzuri ambaye amekwenda kuonyesha kitu katika michuano ya AFCON. Pale kulikuwa kuna jicho la walio wengi. Mara nyingi timu nyingi za Ulaya inapotokea michuano mikubwa kama hii ya AFCON, mara nyingi wanapeleka maskauti wao kwa ajili ya kwenda kuangalia ni mchezaji upi bora mzuri. Djigui Diarra screen protector ameonyesha kiwango kikubwa sana. Ni mchezaji, ni golikipa ambaye hata timu nyingi nyingi zinatamani kuwa naye. Ikija ofa mzuri ikiwapendeza viongozi wetu wanaweza wakafanya biashara, kwa sababu unaweza ukaona kuna wakati ilikuja ofa ya Fiston Kalala Mayele, lakini tulishindwa kumzuia kutokana na namna ambavyo ofa ilikuwa ni nzito na ilikuwa ni kubwa. Lakini hata inaweza ikaja ikatokea, lakini sitamani mimi itokee, sababu ni mchezaji ambaye anatuheshimisha sana Dar es Salaam Young Africans. Tunatamani kuendelea naye na nimuombe Engineer Hersi kama itampendeza ajitahidi sana, kwa sababu kwanza ukimwangalia Engineer Hersi ni kiongozi ambaye baada ya kuona kwamba hii ni mali aliitia mikataba mirefu sana. Unakumbuka? Nafikiri mwaka jana kama sikusahau, alitangazwa Djigui Diarra Screen Protector kwamba ni mchezaji ambaye ameongeza mkataba wa miaka 3. Yes. Kwa kile kitendo cha kuongeza, ina maana ile ni kujiwekea kinga mbele kwamba hii ni mali ambayo maybe baadaye wanaweza wakaja watu wakaingilia kati wakatia hela, kwa sababu mtu akitia hela nyingi zaidi, sababu kama timu za Ulaya zinaweza zikatia hela nyingi sana, bilioni za kutosha, huwezi kumzuia, unafanya biashara, sababu hao wachezaji huwezi kukaa naye milele, utakaa naye lakini utakapofika muda ataondoka tu.
Moja ya maombi yako ilikuwa ni kuhakikisha kwamba unasema mnafanya jitihada za kumbakiza Simba kwenye michuano ya Mapinduzi ili mwende naye hatua ya fainali, lakini mambo yamekuwa tofauti, tayari ameondoshwa na Azam FC.
Yaani kweli tulifanya maombi sana na tuliwaomba wazee wa Pemba huko wafanye jitihada sana za kuhakikisha kwamba Simba anabaki kwenye michuano hiyo ili watu wapate burudani iliyokuwa kubwa na Mapinduzi pia iwe na hadhi kubwa sana, kwa sababu inapokutana Simba na Yanga hakuna jambo dogo. Lakini tumesikitishwa sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimedondosha chozi langu kwa sababu ya kuona Simba amejivunja kwenye michuano ile. Simba anakimbia, na unaweza kuwasikia mashabiki wengi wa Simba wanakuambia ni aheri kukutana na Azam na kufungwa na Azam kuliko kwenda kukutana na Yanga twende tukafungwe mara 7 mfululizo. Umeelewa? Ni kitu ambacho nimesikitika sana kwa sababu tuliokuwa wengi tulitegemea burudani kubwa sana, Simba na Yanga tufurahi, lakini wameamua kufanya makusudi mazima, kwa sababu kwenda kufungwa na Azam ambayo ina kikosi B, maana yake nini? Na wewe umepeleka fulu mkoko, maana yake inakuja ni nini? Makusudi, uwezo wamezidiwa na Azam au ni nini? Au ni kutukimbia?
Wewe unaona kama wamewakimbia?
Mimi binafsi niliona Simba wametukimbia kwa sababu Azam ukiangalia kikosi chao wana wachezaji watatu. First 11 ni wawili, mwingine anatokea sabu kwa maana Kitambala na Himid Mao. Lakini ukimwangalia James Akamiko ni mtu ambaye anatokea sabu mara nyingi. Lakini wanaenda kufungwa na timu ambayo ina wachezaji wengi under 17, umeelewa, under 20 ndio wamekwenda kuwafunga Simba. Unakutana na Lami Kilawi anakuambia kabisa kwamba namshukuru mwalimu kwa kunipa nafasi, sikuwa kwenye kiwango kizuri na sina match fitness.
Hakuwa kwenye kiwango kizuri.
Na sina match fitness.
Na ameenda kuwamaliza.
Na amewafunga, na alikuwa anafunga goli mbili, alipiga ya kwanza kauma nguzo karudi ndani. Anakwenda kufunga tena vile vile kwa sababu alikuwa ashaona namna ambavyo. Nimesikitika na niseme kitu kimoja Salome. Kuna haja kubwa sana, nimpongeze kwanza Dr. Mohamed. Nimemsikia akizungumza akisema, akipaza sauti kuhusiana na namna ambavyo wanatakiwa boreshe kikosi. Nami pia naungana naye na nawaambia kabisa mashabiki wa Simba, ni kipindi chenu cha kupaza sauti viongozi wenu waweze kuwaletea wachezaji wa maana. Uko nafasi ya 5 barani Afrika, unawaletea wachezaji bondia. Hebu muangalie mtu kama muangalie kama yule bwana mdogo Zidane Sereri. Kapigwa teke moja la sehemu za mafichoni na Chamuka Rabu, si ndio? Mpaka sasa hivi taarifa nilizonazo madaktari wanaendelea kufanya matibabu kwa yule bwana mdogo. Usikute bwana mdogo baadaye akakosa hata familia. Sehemu zake za mafichoni unaambiwa mpaka sasa hivi hazipo. Kwa hiyo waangalie namna gani wanatakiwa kusajilia wachezaji wazuri. Lakini pia wawe na watu sahihi, kwa sababu kuna watu migogoro ya ndani inasababisha wanaingilia mpaka majukumu. Unajua Simba wamekuwa na utaratibu wa kuwaingilia benchi la ufundi majukumu ambayo sio yao. Kwa mfano ukimwangalia Che Malone Fondoh, nani aliyefanya akaondoka? Yaani umemuona sio mali, lakini ndio huyu huyu ambaye amewafikisha Kameruni pale walipofika. Halafu wewe umemuona sio mali. Ni nani aliyeshiriki mpango wa kuhakikisha Che Malone Fondoh anaondoka? Kuna wachezaji wengi wazuri wamekuja wakawaacha.
Lakini inakuwa sio sawa. Kwa hiyo kuna vitu wanatakiwa wafanye kwa ajili ya manufaa ya wanaowasikiliza na wanaoangalia, sababu hizi timu zinabeba hisia za mashabiki waliokuwa wengi. Tunakwenda mwezi wa 3 tarehe 1. Kama hujafanya usajili wa kutosha, tunakuja kupiga tena. Tunakwenda na mtadhalilika. Hapo ndipo utakapoona sasa
Naenda kutafuta mara ya 7.
watashindwa kuwa na subira. Tangu nimezaliwa sijawahi kuona Simba anapoteza kiasi hichi mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Hasa unatakiwa uangalie, sio utamaduni wetu, hata sisi hatupendi. Sisi hatutamani kumfunga Simba mara nyingi hivi. Mimi natamani tupate timu Simba wasajili timu ambayo itatupa challenge. Tusiwafunge tena, tutoe sare mechi inayokuja. Lakini wasipofanya hivi, unaenda kuchukua mchezaji Mbeya City anakuja kuboresha timu. Kweli? Are you serious in football?
So usajili wa ndani, captain.
Naungana na Mandala, timu iuzwe tu wagawane.
Timu iuzwe. Tumalize na hili, mna kibarua dhidi ya Singida Black Stars siku ya Jumanne.
Timu iuzwe. Naam.
Unaona ni Azam, yes.
Azam. Yes, yeah, Azam.
Itaenda kuwa ni fainali aina gani?
Itakuwa ni fainali moja tamu sana na ni yenye hasira zaidi. Kwa sababu niseme kwa sasa hivi na nitangaze rasmi kama kapteni wa mashabiki, tunakwenda kuingia vita kubwa sana na Azam. Hii ni mechi ya fumanizi.
Mechi?
Ya fumanizi, mechi ya ugoni.
Naenda kumfumania.
Unajua unapomfumania mtu mara ya kwanza, mara ya pili anatoka na mai wako. Unapoingia kwenye ile mechi, si umenielewa Salome hapo?
Nilikuwa sijaelewa.
Ehe. Kwa hiyo sisi ambao tunafumania mtu na mtu wetu tunakuwa na nguvu zaidi, lakini yule anayefumaniwa nguvu yake inakuwa kidogo sana.
Kidogo.
Kwa hiyo Azam anaingia kwenye mechi ambao wao ni wamefumaniwa. Yaani ni fumanizi, tumemshika ugoni mara mbili Azam. Azam mara ya kwanza Benjamin Mkapa katoka na mai wetu. Mara ya pili pale gereza la Guantanamo katoka na mai wetu. Kwa hiyo ni mara ya pili tunamfumania Azam. Kwa hiyo tunakwenda kumpiga kipigo cha fumanizi. Nenda kawaambie kabisa zaka za kazi. Siku ya Jumanne ni kipigo cha mtu aliyefumaniwa
Kipigo kibaya.
kibaya mno. Yaani mtu aliyefumaniwa kipigo chake Salome si unakijua? Unakuwa una nguvu. Sasa katuleteni hao watoto tena ndo wazuri, ili tuwaonyeshe kwamba nyinyi tumewafumania na mai wetu. Mshangazi
Ndio maana mlilia, Ally Kamwe alilia kabisa.
kalia, sio yeye peke yake, wengi tumelia ile mechi. Mimi nilikuwa natamani saizi, yani usingenikuta hapa saizi. Yaani nilikuwa saizi naelekea Pemba, lakini nimeishiwa pawa.
Umeishiwa nguvu.
Nimeishiwa Mbosso.
Mai wako kaondoka.
Mai wangu kachukuliwa bwana, mai wangu kaondoka. Sijapenda kwa kweli. Nimeumia sana.
Asante Captain.
Nashukuru.